Zaidi ya siku 130 tangu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe awekwe gerezani kwa makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi. Wakati kesi yake ikiendelea kunguruma, viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania, miongoni mwao CUF na ACT Wazalendo, wameibuka na kutaka kiongozi huyo aachiwe kwani hana makosa. Je, msukumo wa kambi ya upinzani una athari gani katika kesi hii? Florence Majani ana mengi zaidi.
Wakati kesi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ikiendelea, viongozi wa vyama vya upinzani Tanzania wameweka tofauti zao kando na wamesikika kwa nyakati tofauti wakitaka Mbowe aachiwe huru, wakidai makosa anayokabiliwa nayo si ya kweli. Itakumbukwa Disemba 5, katika akaunti yake ya Twitter, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliandika akisema kesi ya Mbowe haina maslahi na inaongeza chuki kwenye jamii bila ya sababu ya msingi na kwamba rais ameangushiwa jumba bovu. Wakati huo huo, mkurugenzi wa habari wa CUF Mhandisi Mohamed Ngulangwa amemtaka Rais Samia kumwachia Mbowe kwani kukamatwa kwake kunaweza kutafsirika kama mwendelezo wa kubambikiwa kesi kwa viongozi wa upinzani. DW imezungumza na wachambuzi wa masuala ya siasa ambao wamechambua na kueleza ni nini tafsiri na athari ya vyama hivi kuingilia kati swala la Mbowe. Mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Shule ya Siasa ya Jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, George Kahangwa, amesema wanachokionyesha viongozi hawa kwanza ni mshikamano, kwani hilo linaweza kumkuta mwanasiasa yeyote wakati wowote. Kahangwa amesema wanachokifanya viongozi hao ni utamaduni wa kuendeleza na hauna budi kuigwa na wale walio katika kambi tofauti za kisiasa.
Hayo ya kesi, basi kesi itaamuliwa kwa mujibu wa sheria, na naamini bila shaka mahakama zetu ikiwa huru zitatenda haki.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya siasa na mwakilishi wa vijana katika Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo, Rogers Fungo, amesema Watanzania wanaona na wanatafakari mambo na kupata majibu. Akasema rais aliye madarakani alionyesha mwenendo mzuri, lakini kesi hizi zinaleta maswali tata. Maswali gani hayo? Fungo huyu hapa akichambua.
Watanzania wanaweza kusema hili jambo ni kweli, kwa sababu wai alianza hivi, ghafla ikawa hivi, kwamba ni kwamba mama anatengenezewa chuki, yani kuna jitihada za makusudi za mama kutengenezewa chuki, lakini na wakina nani na kwa nini? Kwa maswali ya namna hiyo yanaweza yakawepo vichwani mwa Watanzania.
Mbowe na wenzake wanakabiliwa na kesi ya madai ya ugaidi ambayo inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu nchini chini ya Jaji Joachim Tiganga, huku Mbowe akitetewa na jopo la mawakili wakiongozwa na wakili Peter Kibatala.
Katika kipindi hiki taifa letu linatakiwa kuwa moja na sio kuwa vipande vipande. Hakuna sababu ya taifa letu kugawanyika kwa sababu ya katiba ambayo mchakato wake ulishaanza na yeye rais alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Ninapendekeza kuwa wadau wa siasa tukae na kukubaliana namna bora ya kufikia malengo ya kuwa na katiba mpya kupitia mazungumzo ya vyama vya siasa kama nilivyosema hapo awali, interparties dialogue. Hakuna kitakachoshindikana. Ni lazima tuanze kujenga utamaduni wa kusikilizana na kukubaliana, na hata inapobidi kukubaliana kutokukubaliana, lakini lazima tukae kwanza. Haitakuwa na maana kuendelea kujenga nchi wakati taifa linaporomoka. Mwisho, nimwombe sana Rais Samia asikubali na asiingie kwenye mtego wa kuendeshwa na watu wanaotaka kuturudisha tulipotoka, watu wanaotaka turudi gizani hao wa kisiasa na kuheshimu utofauti wetu wa mawazo. Wanalichelewesha tu taifa kupata umoja, maendeleo ya kiuchumi. Wanataka turudi kule kule ambapo hatupaswi kurudi. Wito wangu na viongozi wenzangu na wito wangu kwa ndugu rais ni kuingilia kati na kumaliza jambo hili la kisiasa kwa njia za kisiasa. Tunao uzoefu wa namna baadhi ya watendaji wanaotumiwa kisiasa kutumia kesi kama fimbo kwa viongozi wa kisiasa wa upinzani. Rais asikubali jambo hili, awazuie wasaidizi wake wanaotaka tuendelee kuishi kigaidi kama ilivyokuwa ndani ya miaka 5.5 iliyopita. Tunajua anao uwezo huo, tunajua akitaka anaweza kulizuia jambo hili. Tunajua yeye hataki tuendelee kuishi kigaidi. Ninaomba Rais Samia aingilie jambo hili na kuhakikisha ndugu Freeman Aikaeli Mbowe anaachiwa huru na mashtaka dhidi yake yanafutwa kabla Mambo hayajaharibika zaidi. Nina saha zangu pia viongozi na wanachama wengine wa vyama vya siasa na wanasiasa waliokamatwa kwa makosa yanayotokana na shughuli za kisiasa waachiwe huru, ikiwemo wananchi wengine wanaosota mahabusu kwa miaka kadhaa kwa mashtaka ya kubambikiwa. Tuna mfano dhahiri sisi kama chama, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Tanga ndugu Kidege mpaka sasa bado yupo gerezani kwa makosa ya kubambikiwa. Nasaha yetu ni kwamba twende kwenye meza ya majadiliano.
Kwa sababu demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Demokrasia. Sasa kama hapa hakuna demokrasia, unajengaje huo uchumi? Badala ya wenzetu wa kule bunge la Umoja wa Ulaya kutuzungumza chanya hapa, unaweza kuona tu swala kama la Freeman hivi, watu wanaona labda lilo la wapinzani, lilo la Chadema, sio la Chadema, linamuumiza kila Mtanzania. Kila Mtanzania anaumia na swala la Freeman Mbowe. Kwa sababu tu ya nini, ya ile wanasema nini, hiana za kisiasa. Litatukosti nini tukaa meza tukazungumza? Funika kombe mwanaharamu apite. Alafu nimuombe Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, aliweza kwenda Zambia na akasimamia uchaguzi wa Zambia na akaheshimika sana. Yuko wapi kumshauri Samia Suluhu Hassan kwa haya yanayoendelea kwenye mambo yaliyochanya, badala ya mambo hasi hasi hasi, migogoro tu, migogoro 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 tu? Very senior. Namshukuru sana Amani Karume, rais mstaafu wa awamu ya sita wa Zanzibar, aliongea vizuri sana Zanzibar tarehe 6 ya mwezi uliopita, siku ya Jumamosi. Alikuwa mkweli, unakuwa baba. Naomba na wakina Jakaya Kikwete na wengine wajitokeze, wawe ni ma statement ababu kwa ajili ya kuikomboa kwa kuiweka taifa la Tanzania kwenye hali iliyo shwari, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imefeli kabisa kabisa kabisa. Ndani ya serikali kuna mpasuko na nini kifanyike? Unajua Mzee Mangula alisema kwamba swala la bandari ya Bagamoyo halikuwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kulikuwa na swala la gati tu. Naona anasikia anajibiwa na wengine huko. Ukisikiza kauli za chama kilichoko madarakani na kauli za serikali zinakinzana. Na hiki chama ndicho kilichoiweka serikali madarakani. Ni kweli chama kilichoko madarakani na serikali yake hata wabishani namna gani, hoja kwa vielelezo. Ni ndio maana tunasema tuje mezani tuzungumze, tu debate vizuri. Wewe unasema hiki na tumeshawahi kudebate sana huko nyuma. Wewe CCM sema hiki, Chadema atasema hiki, NCCR atasema hivi, Wakatoliki watasema hiki, CCT watasema hiki, BAKWATA watasema hiki, baraza NGOs watasema hivi, private sector watasema hivi, wanahabari watasema hivi, alafu tunaifanya Tanzania iwe sehemu salama na iliyo nzuri zaidi ya kuishi. Ni kweli kuna mpasuko mkubwa serikalini. Unajua kuna swala la uwajibikaji wa pamoja na uongozi wa pamoja na utendaji wa pamoja. Na kwenye hayo unapata mambo makuu mawili, efficiency and reliability. Unapata mambo makuu mawili, yani efficiency, yani Kiswahili chake sijui mtanisaidia, efficiency na uaminike na ufanisi. Yes, ufanisi na kuaminika. Kwa hivyo ufanisi na kuaminika kwa serikali ya awamu ya sita umeondoka kabisa kabisa, ni tukiri. Sasa ni
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.